Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Ikiwa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye michezo nchini Tanzania, na ripoti ambayo nipo nayo hapa mkononi ni kutoka ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanajiwinda kwa ajili ya mechi kubwa barani Afrika, mechi ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inakutanisha na Mamelodi Sundowns ambao wamekwisha kutua tayari nchini Tanzania. Sasa kipi kutoka ndani ya Young Africans hivi sasa? Basi kaa karibu hapa nikwambie, mimi naitwa Swaksaidi nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji, na kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwako litasemeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuzipata ripoti zetu zote kwa wakati mwafaka saa 24 siku 7 za wiki. Kutoka ndani ya Young Africans ni kwamba kikosi cha Yanga kinaendelea vyema chini ya mafundisho ya Master Gamondi. Huyu ni kocha mkuu wa Young Africans ambaye kwa hivi sasa amekuwa ni surprise package. Afrika haiamini ambacho anakifanya ndani ya Young Africans. Watu wengi hawakuamini kwamba Master Gamondi na Yanga yake, Yanga ya kina Aziz Ki, Yanga kina Max, Yanga ya kina Musonda, Yao, Mwamnyeto, Mudathiri na wengineo wengi kama wanaweza kufika hatua hii ya robo finali, na hivi sasa wanaenda kuisaka nusu finali mbele ya Masanda wana Mamelodi Sundowns kutoka pale Afrika Kusini. Mechi hiyo inategemewa kupigwa tarehe 30, itakuwa ni Jumamosi majira saa 3 usiku. Afisa habari na mawasiliano Young Africans anaitwa Ali Kamwe ameweka wazi kwamba Yanga kiukweli wamedhamiria kuitafuta nusu fainali msimu huu na wanahitaji kuionyesha Afrika kwamba wao wanao timu bora yenye uwezo wa kushindana. Mamelodi Sundowns wenyewe tayari wameshafika Tanzania na wanaendelea na maandalizi na wanategemewa kwamba wataonyesha upinzani mzito mbele ya Young Africans. Najua wachambuzi wengi wamekuwa hawaipi nafasi Yanga kwenye chambuzi zao. Wengi vile vile wamekuwa wakiamini kwamba Mamelodi Sundowns wanaweza kufanya vizuri zaidi ya Yanga. Lakini mimi bado nasimama na Young Africans kwa sababu moja ni Mtanzania, lakini vile vile uhalisia wa mambo ulivyo ni kwamba Yanga wamekuwa wakionyesha maajabu sana kwenye soka la Afrika. Msimu uliopita hakuna aliyejua kwamba Young Africans wanaweza kufika hatua ya fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hata huu msimu hakuna ambaye alijua kwamba Yanga wanaweza kutoboa mbele ya miamba wa soka kwenye kundi lao, lakini wakatoboa na wakamtwanga CR Belouizdad bao 4-0 na watu wakawa hawakuamini kabisa. Unaona bana, hali kadhalika hivi sasa Yanga wanaenda kucheza na Mamelodi Sundowns wakiwa hawapewi nafasi kabisa ya kushinda, lakini mwisho wa siku ni kwamba Yanga wanao wachezaji bora ambao wameonyesha upinzani kwenye soka la Afrika na ambao hata kwenye timu zao za taifa wamekuwa wakipewa nafasi kubwa. Ukiangalia mchezaji kama Pacome Zouzoua hakuitwa kwenye kikosi ambacho kilienda AFCON ya Ivory Coast, lakini mwisho wa siku kwenye kile kikosi cha awali jina lake lilikuwepo. Na hivi sasa wa FIFA Series pia Pacome Zouzoua ameitwa. Maana yake ni kwamba Young Africans wana competitive player. Ukiangalia kwa Aziz Ki, Kennedy Musonda, ukiangalia kwa Mudathir Yahya, Mwamnyeto, Clement Mzize, hao wote wanacheza kwenye timu zao za taifa na wengineo wengi. Unaona bana, kwa maana yake ni kwamba wana quality players ambao kinachohitajika ni Master Gamondi mwenyewe kuseti plan nzuri namna gani ambavyo anavyokwenda kupambana na Mamelodi Sundowns ambao na wao wanao wachezaji wazuri. Mamelodi Sundowns, ukumbuke hawa msimu uliopita walifika hatua ya nusu finali na kutolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini vile vile hawa washawahi kucheza kwenye klabu bingwa duniani mwaka 2016. Kwa hiyo sio klabu ndogo. Ukumbuke pia hawa ndio mabingwa wa African Football League ambao walimchabanga National Ahly na hakuna mtu ambaye aliamini, na hawa washawahi kumchapa National Ahly mpaka bao 5. Unaona bana. Kwa hiyo of course hii ni big game, na ndio maana watu wengi ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii Wanajadili mechi ya Young Africans na Mamelodi Sundowns kuliko hata mechi nyingine hizo ambazo wanakwenda kucheza kwa kina Petro de Luanda, TP Mazembe na unaona bana. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hata ukija kwenye comparison game ya Simba na National Ahly na game ya Yanga na Mamelodi Sundowns ambayo inazungumzwa sana ni game ya Mamelodi na Young Africans. Lakini game ya Simba na National Ahly watu wengi hawajadili sana kwa sababu Simba of course kufika kwanza hatua hizi kwake imekuwa ni kawaida sana, lakini vile vile kuonesha upinzani mkubwa mbele ya National Ahly imekuwa ni kawaida sana. Lakini Yanga na Mamelodi, hii ni game ambayo kwanza Yanga ni surprising package ambayo hakuna ambaye alitegemea kama wanaweza kufika hizi hatua. Lakini vile vile Mamelodi Sundowns wengi wanaifuatilia kwa sababu wanajua kwamba itafanya nini msimu huu. Je, itafika fainali ya michuano hii? Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya mambo ambayo anakuwa anafanya hii mechi inakuwa inafuatiliwa kiundani zaidi. Yote kwa yote, timu ambayo itaingia ikiwa imejiandaa zaidi ndio ambayo naamini itaweza kuibuka na matokeo mazuri kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini vile vile kama mtazamaji, naona usikaniambia pia, niambie kwanza uko wapi? Upo Kenya, Tanzania, Rwanda, upo United States of America kwa maana ya Marekani, upo wapi? China, Afrika Kusini, huko wanakotoka Masandawana. Niambie afu kwenye comment hapo andika timu gani ambayo unaipa nafasi ya kuibuka na ushindi, timu gani ambayo unaipa nafasi ya kuibuka na pointi tatu za muhimu kati ya Young Africans kutokea Tanzania na Mamelodi Sundowns kutokea pale Afrika Kusini. Usiache pia kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Asante na shukrani za kutosha kwa kuendelea kutufuatilia.